China imerusha makombora kadhaa ya balestiki kwenye maji mchana wa leo karibu na Taiwan ilipozindua mazoezi makubwa ya kijeshi kujibu ziara ya spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi katika kisiwa hicho kinachojitawala. Vyombo vya habari vya serikali ya China vilisema mazoezi ya kulipua makombora katika maeneo 6 karibu na Taiwan yalianza saa 6 mchana siku ya leo Alhamis na yataendelea hadi siku ya Jumapili. Wizara ya Ulinzi ya Taiwan ilithibitisha kurushwa kwa makombora hayo na kubainisha kuwa makombora ya ballistic. Alisema kuwa silaha hizo zilirushwa kwenye maji kaskazini mashariki na kusini magharibi mwa Taiwan, na Taiwan imelaani mazoezi hayo kama vitendo visivyo na maana ambavyo vinadhoofisha amani ya kikanda. Makombora hayo yalibeba vichwa vya kawaida vya kivita na yote yalilenga shabaha kwa usahihi, alisema. China ilisema kuwa lengo la mazoezi hayo ilikuwa ni kupima usahihi wa silaha na uwezo wa kumnyima adui ufikiaji na udhibiti wa eneo. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Japan alisema siku ya leo kwamba makombora matano kati ya makombora yanayorushwa na China yanaaminika kutua katika eneo la kipekee la kiuchumi la Japani la Tokyo, ambapo imefanya Japani kuihoji China kupitia njia za kidiplomasia kuhusu tukio hilo. Aliongeza kuwa ni mara ya kwanza kwa makombora ya ballistic ya China kutua katika eneo hilo muhimu la Japani ambalo lipo maili chache kutoka ukanda wa pwani wa nchi hiyo, karibu zaidi na mipaka ya eneo lake la maji. Mara ya mwisho China kurusha makombora katika maji karibu na Taiwan ilikuwa ni mwaka 1996 katika maandalizi ya kuchaguliwa tena kwa Rais Lee Teng-hui ambaye alitembelea Marekani mwaka uliopita.